Naam, nimeweza kusogezea hatua za kutuma mwanamke mwenye kuma kubwa. Ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kuna wanawake ambao wana kuma kubwa. Je, unafahamu kwamba kuna wanawake wana kuma kubwa kiasi kwamba kama wanaume mdogo watauita kibamia? Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufuata hizi hatua ili uweze kutuma mwanamke ambaye ana kuma kubwa na mwisho wa siku aweze kufurahia zaidi wakati unapokuwa unafanya naye tendo la ndoa. Jambo la kwanza, nyonya kuma hususan kwenye kisimi. Unaponyonya kuma kwenye kisimi, hali hiyo itamfanya mwanamke huyu ambaye ana kuma kubwa kuweza kutengeneza uteute mwingi na kuleta hisia kali zaidi, na itakuwa ni njia mojawapo ambayo itaweza kumfanya mwanamke aweze kufika kileleni, na pia mwanamke huwa anamheshimu mwanaume ambaye anamfikisha kileleni. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ya kuweza kufanya ili mwanamke mwenye kuma kubwa aweze kupata raha zaidi. Buruza ubao kwenye mashavu ya kuma na kisimi. Unapokuwa umemaliza kunyonya kuma, basi ni vyema zaidi kushika ubao wako unaburuza kwenye kisimi pamoja na mashavu ya kuma. Itakuwa njia rahisi muhimu sana kuweza kumfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na kupata raha zaidi. Namba tatu, ingiza kidole kwenye kuma mpaka uguse A-spot. A-spot ipo ndani ya kuma, ni kijisponji fulani kipo ndani ya kuma. Unapokuwa unakigusa unasikia kama kinateleza, kinaenda kushoto, kinaenda kulia. Kwa hiyo hakikisha unaingiza kidole ili uweze kukigusa, na pia unapokigusa hakikisha unakichezea ili iwe njia rahisi zaidi ya kuweza kumfikisha mwanamke huyo kileleni. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo muhimu sana kuweza kuifanya. Na pia namba nne, ukiingiza ubao epuka kupampu kama unatwanga. Unafahamu kabisa mwanamke mwenye kuma kubwa unapokuwa una pampu alafu yani kama unatwanga, yani unakuwa kama unamkera na pia unakuwa kama haumridhishi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama unafahamu kwamba huyo mwanamke ana kuma kubwa kuliko ubao wako, hakikisha unakuwa unazungusha tu kiuno. Hali hiyo itakuwa unafanya unazungusha kuta zote za kuma ili uweze kuondoa nyege zote ambazo atakuwa nazo, na pia itakuwa rahisi zaidi kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Mweke staili ya mbuzi kagoma. Staili ya mbuzi kagoma ni staili muhimu sana. Kwa ushauri zaidi na video za staili za mapenzi, tumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736.